Tunaweza tukasema miongoni mwa vitu ambavyo uongozi wa klabu ya Simba labda kwa kushirikiana na kocha waliweza kukosea ilikuwa ni swala la kuweza kuacha washambuliaji ambao walikuwa ni tegemezi ndani ya kikosi hicho na kwenda kuleta washambuliaji wengine ambao ni wageni na ligi ya Tanzania pamoja na mashindano haya ya kimataifa, tukiona hawana uzoefu sana na kuweza kuwaleta ndani ya kikosi. Na hapa tunawazungumzia wachezaji kama Jean Baleke pamoja na Moses Phiri, wachezaji ambao waliweza kufanya makubwa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, lakini kutokana na wao viongozi, labda kutokana na mapendekezo ya kocha, waliamua kuweza kuachana nao. Sasa wachezaji hao waliweza kuondoka kwenye dirisha kubwa dogo la usajili na kuweza kujiunga na vilabu vingine ambavyo vipo nchini Libya pamoja na nchini Zambia. Na wachezaji tayari hao kwenye mechi ambazo wameweza kucheza tayari wameshaanza kufunga magoli kwenye vikosi vyao hivyo vipya. Na wote tukianza na Jean Baleke, yeye tayari ameshafikisha magoli mawili, ameshafunga akiwa nchini Libya, pamoja na Moses Phiri naye siku ya jana ameweza kucheza mechi yake ya kwanza nchini Zambia na kuweza kufunga goli. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimezidi kuaminisha kwamba wachezaji hao walikuwa ni bora. Na tukiangalia kwa namna usajili mpya ambao ulifanyika ndani ya klabu ya Simba kwa wachezaji waliopo, kwa namna wanavyocheza, watu wengi wameweza kukata tamaa kwamba washambuliaji ambao wa sasa hivi wameweza kuletwa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba kama vile hawana uwezo kuwafikia wachezaji ambao waliweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo watu wengi wanasema kwamba klabu ya Simba walitakiwa kutulia na bora wangeacha wale washambuliaji ambao waliweza kuondolewa hadi mwisho wa msimu ndio waweze kufanya usajili mwingine, kwa sababu tunajua kwenye dirisha dogo la usajili ni mara nyingi huwa kuna changamoto kuweza kupata wachezaji bora ambao mnaweza wakaingia moja kwa moja kwenye mfumo. Kwa hiyo watu wengi wanasi kwamba labda viongozi wa Simba kutokana na mambo ambayo waliyafanya wameweza kufeli kwenye swala hilo la usajili, na kama walishirikiana na kocha basi lawama zinaweza zikaenda kwa kocha, sio viongozi. Lakini kwenye issue ya Jean Baleke, wao viongozi wanajitetea kwamba wao Jean Baleke walitaka abaki, lakini timu ya TP Mazembe walimhitaji sana mchezaji huyo, kwa sababu kuna timu ambayo ilikuwa imeweka ofa kubwa ya kuhakikisha wanamchukua mchezaji Jean Baleke anaenda kwenye kikosi chao, na timu zenyewe zilikuwa za Libya ambazo zinaonekana sasa hivi wameamua kuwekeza pesa kubwa kwenye mpira kuhakikisha ili waweze kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, na ndio maana mchezaji huyu aliweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Tunajua usajili ambao uliweza kuingia kwenye dirisha dogo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, tunazungumzia kina Pa Omar Jobe ambao ndio mshambuliaji ambaye kwa sasa hivi naye miongoni ambaye anazungumza kwenye kikosi cha klabu ya Simba, pamoja na Fred Michael ndio washambuliaji ambao waliweza kuingia kama kuziba nafasi za mchezaji kama Moses Phiri pamoja na Jean Baleke. Kwa hiyo kikubwa tu usisahau kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, usisahau kulike, kushare na kucomment. Sisi The Home of Sport tutakuwa wa kwanza kuweza kukupa habari za kimichezo nchini Tanzania.